Huu ni ufunguzi wa mashindano ya basketball kwa upande wa Zone 5, yaani ukanda kutokea upande wa Misri kuja Afrika ya Mashariki.
Anza hivi karibuni, ikiwemo kujenga uwanja mwingine mkubwa kabisa wa kimataifa wa ndani, lakini tunaendelea na mwekezaji katika maongezi, lakini tunaomba Mungu huo mradi usimame ili tuweze kwa sababu lengo kubwa kama dira yetu Zanzibar tunavyosema ni kwamba kuwa kitovu cha michezo ndani ya ukanda huu wa Afrika Mashariki. Lazima tushindane na wengine ambao wamewekeza katika michezo ili tuweze kufikia lengo letu hilo.
Michezo hii inaleta chachu gani kwa upande wa utalii wa Zanzibar?
Yes, utalii wa michezo ni dhana kubwa ambayo inajumuisha wanamichezo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hapa tayari tunatekeleza utalii wa michezo kwa sababu tunazo timu 11 shiriki, ukitoa timu mbili za Tanzania, manake hapo kuna timu 9 ambazo zimetoka nje ya Zanzibar. Timu hizi zinakuja hapa kushiriki, lakini
Kwa Zanzibar kutambulika, lakini pia wachezaji wetu kuonekana, vipaji kuonekana, na pia jitihada za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kuamua kujenga holi hili la michezo ya ndani, kwa maana ya Indoor Sports Hall, ambayo kabla uwanja kama huu Zanzibar hii ilikuwa hakuna. Hii ni mara ya kwanza kabisa. Uwanja mwingine kama mpira ulikuwepo ukaboreshwa, lakini uwanja huu ulikuwa hakuna. Kwa hiyo mashindano ya michezo ya ndani inakaribishwa. Nafikiri mkiona hapa michoro hiyo mtaona kama kuna mchezo hapa basketball, kuna mchezo wa volleyball, lakini pia kuna mchezo wa handball na mingine itaongezeka kama vile netball pamoja na badminton. Yote tunaweza tukaifanya hapa. Kwa hiyo hii ni fursa, Zanzibar imefunguka sasa michezo ya kikanda na ya kimataifa.
Zanzibar mahususi kwa ajili ya mashindano haya ya Women's African Basketball League ya Zone 5, ambapo tunazo timu 11 zinapambana hapa na timu zetu mbili za Tanzania kwa maana ya Vijana Queens ambao wanacheza sasa hivi, lakini pamoja na Fox Divas. Kwa hiyo mashindano haya kwa mara ya kwanza yanafanyika Zanzibar, ni jambo la heri sana, lakini pia la kufurahisha kwetu sisi kama shirikisho, kwa maana ya shirikisho la mpira wa kikapu nchini Tanzania bara na hapa visiwani, kwa kushirikiana kuweza kuhost mashindano haya.
I'm really, really excited to be here. I'm excited about this championship, especially because it's growing in numbers. The numbers are growing. When we started off, there were very few teams. Last year, we had about 9 teams. This year, we have 11 teams. So we are very excited as a zone that the game is growing within women, not only in the zone, but also in Africa. And this is also an opportunity for the women to showcase their talent, for the women to be able to show their skills and to give them a platform for them to sell themselves. So we are very excited as a zone and also as Kenya Basketball Federation, we are very happy with the teams that have come.
Hii imefana sana. Hapa tulipo wewe unaona uwanja huu wa basketball na michezo mingine wa Amani, kiukweli manake niseme imekuwa kivutio kikubwa sana. Mimi niseme wazi, Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kupitia wizara yake hii ya michezo ambayo inaongozwa na dada yetu Mheshimiwa Tabia Maulidi Mwita, haukosea kumchagua dada huyu au kumpa nafasi dada huyu. Na maanisha kwamba uongozi wote wa wizara unashirikiana vya kutosha. Maana leo ukiangalia hapa katibu baraza yupo, kamishna mchezo yupo, mrajisi yupo, manake tunashirikiana vya kutosha kuona jambo linakwenda vizuri. Lakini kiukweli katika michezo Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Hassan Mwinyi hakuacha. Manake hapa michezo yote ya basketball, handball, netball, manake hapa ipo katika tuseme imekuwa compiled together kwamba michezo yote inachezwa hapa. Lakini ukitoka kwa nje kabisa hapo uwanja New Amaan Complex kama unavyoona mchezo wa mpira miguu, manake mheshimiwa kwenye sema michezo kwa kweli tunamheshimu na tunamshukuru kwa maana kwamba ametuheshimisha, tunampa pongezi zake. Miaka 4 hii imefana sana. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hakuna cha kusema zaidi, simpigii kampeni, lakini niseme wazi, tarehe ya uchaguzi ikifika watu watie tu pale kwa Dr. Mwinyi, mambo mengine yaendelee. Asante sana.